Ndugu zangu, toka jana tumeingia katika mlango muhimu kabisa, mlango unaozungumzia zaka. Na jana tumeeleza ubaya wa mtu kuacha kutoa zaka, manufaa ya kutoa zaka na madhara ya kutokuwa na taasisi ambayo inaeleweka, iko wazi, ambayo inaweza kupokea zaka katika nchi ambazo si za Kiislamu kama zetu. Kukiwa hakuna taasisi ambayo inaweza, watu wameiamini Waislamu wakasema taasisi hii ipewe zaka, kukawa hakuna anayetoa zaka wala anayepokea, wakati wanaostahiki kupewa zaka wamejaa tele. Haya ni madhara makubwa mno.
Halo, halo, halo.
Kwa sababu tumeacha nguzo ya uchumi. Hii inaitwa nguzo ya uchumi.
Halo, halo, halo,
Sasa nchi zote zinapigania uchumi,
halo, halo. Assalamu alaikum, assalamu alaikum,
na dini bila uchumi haiwezi kuwa dini. Huyu aliyejenga msikiti huu mtu mmoja tu, kama asingekuwa na uchumi kaweka bilioni ngapi hapa peke yake?
assalamu alaikum, assalamu alaikum. Halo, halo,
Asingekuwa na uchumi ingekuwaje? Nchi na nchi zinakosana kwa sababu ya maslahi ya kiuchumi, na dini haiwezi kwenda kama hakuna mipango mizuri ya uchumi.
halo, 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 halo. Ile ingine ishakuwa, ile ingine nilipigisha zima afuashi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Mama Khadija, mwanamke alikuwa tajiri. Alipokuwa akimsifia Mama Khadija, alikuwa anasema kwamba watu walipokuwa wananinyima pesa zao, Khadija alikuwa ananipa. Rafiki wake mkubwa Abubakar radhiallahu anhu alikuwa tajiri, fanya biashara wa dhahabu. Uthman ibn Affan alikuwa tajiri, fanya biashara mkubwa, mpaka amenunua Biiru Rum ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma darra Uthmanu ma amila ba'da al-yawm, hakuna dhambi itakayomdhuru Uthmani itakayomzuia kuingia peponi baada ya leo, hakuna. Kwa hii dini inahitaji uchumi. Sasa zaka imeletwa ili imnyanyue mtu mmoja mmoja, yani uchumi wa mtu mmoja mmoja unyanyuke. Na ndio maana wanazuoni katika kugawa zaka, wanazuoni wa madhhabi ya Imam Shafi, Mwenyezi Mungu si ameyataja yale mafungu manane ya watu wanaopewa zaka, innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alaiha, hakika si vingine zaka wanapewa maskini. Mwenyezi Mungu akusema anapewa maskini mmoja, masakini. Innama sadaqatu lilfuqara, kaleta kwa jamu, ni kwa ajili ya mafakiri wote, wal masakin, na masikini. Hizo zingine zote zimetajwa kwa jamu, na ndio maana wanasema hata wakati wa kugawa zaka lazima, yani alal akal, kila sampuli iliyotajwa wasipungue watu watatu. Yani kama kuna mafakiri na maskini na wenye madeni, wasafiri, wapiganaji, kila sampuli kama ipo basi katika kila sampuli wasipungue kupewa watu watatu, wasipewe mtu mmoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakusema innama sadaqatu lilfaqiri, akasema lilfuqara wal masakin, na maskini. Maskini kwa maana ya jamu, wengi, ikiwa mali inatosha.
Kila waliotajwa angalau watatu wapewe. Yaani maskini wapewe watatu, mafakiri wapewe watatu, wenye madeni wapewe watatu, sijui nani wapewe watatu, wapewe watatu. Hii ni madhehebu ya Imam Shafi. Madhehebu nyingine wanasema unaweza ukampa mmoja, kama maskini tu unaweza ukampa maskini basi habari, au wengine wote hawapati, habari zimekwisha. Lakini madhehebu ya Imam Shafi al-isti'ab, kila kundi lazima watokee watu watakaopewa. Ikiwa hakuna wanaopewa, watu wote wametosheka, itawekwa zile zaka isubiri watu wenye mahitaji, yani wale waliotajwa watapewa. Ikifikia kumetokea watu wapewe, watapewa. Kwa hiyo ni hivyo, na tutakuja kuona namna ambavyo zaka inagawiwa. Kuna watu wanapewa zaka kutokana na mlo wao tu, hadha la haula la yatakasabun, hawa wamefikia kikomo kwamba hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya biashara, hawezi kufanya chochote, anapewa matumizi yake ya mwaka mzima. Bwana wewe kwa umri wako tena huwezi kufanya kazi yoyote. Haya, unakwenda Baitul Mal, huyu bwana mwaka mzima chakula chake, mavazi yake, sijui nyumba, sijui maji, sijui umeme, sijui nini, anaingiziwa kwenye akaunti yake ya mwaka mzima. Pap, kwisha habari. Sisi hatuonani na wewe mpaka mwaka mwingine. Huyu la yatakasa, huyu hawezi kuchuma. Lakini yule ambaye anaweza kuchuma atapewa kutokana na ujuzi wake. Kama ni biashara atapewa biashara ambayo anaweza kufanya. Kama ni fundi atapewa vifaa ambavyo anafanyia kazi. Kama ni mfanyabiashara atapewa hivi kutokana na kundi lake jinsi lilivyo. Kwa hiyo hii ni nguzo muhimu sana ambayo sasa sisi tumeipuuza, na kwa kuipuuza tunasababisha majanga mengi. Majanga mengi.